62 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: kwa ajili ya Zayuni sitanyamaza kimya, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapoangaza kama mapambazuko, wokovu wake kama mwanga wa moto. Mataifa wataona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako. Wewe utaitwa kwa jina jipya lile ambalo kinywa cha Bwana kitatamka. Utakuwa taji ya fahari mkononi mwa Bwana, taji ya kifalme mkononi mwa Mungu wako. Hawatakuita tena aliyeachwa, wala nchi yako kuitwa ukiwa, bali utaitwa Hefsiba, nayo nchi yako itaitwa Beula. Kwa maana Bwana atakufurahia, nayo nchi yako itaolewa kama vile mwanamume kijana wavyo mwanamwali, ndivyo mwanao watakavyokuoa wewe kama bwana harusi. Afurahiavyo bibi harusi wake, ndivyo Mungu wako atakavyofurahia wewe. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ewe Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nanyi mwenye kumuita Bwana msitulie, msimuache apumzike hadi atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya uwe sifa ya dunia. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, ninakuabudu, maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, maana wewe ni Mungu. Tunaponena neno lako, tuomba baraka yako Baba iweze kumiminika katika madhabahu. Nafunja nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Kila malaika wote wa giza tuwatangazia waangamie tunaponena neno lako, na ili lilete uzima. Saidi utukufu usiturejee, bali utukufu Bwana ukurejee ukiwa katika kiti chako cha enzi. Tutende mapenzi yako tunapohubiri na tunaposikiza ujumbe huu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya leo nataka kuongea kwa njia ya kifupi sana, na nataka kuongea kuhusu kupata jina jipya. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na tukiangalia haswa kwa andiko ambao tumesoma na ambao wanasoma, ambao pia ni wasomi wa neno la Mungu, ambao huwa wanafuata neno la Mungu kwa njia ya kina, wanafahamu Israeli walikaa miaka mingi wakiwa mateka. Na ukisoma kitabu hiki cha Isaia 62 inatukumbusha ya kwamba walikuwa ni kama wanaona kwamba Mungu ni kama amesahau nao. Na Biblia ndiposa inasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza kimya, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka haki yake itakapoangaza kama mapambazuko, wokovu wake kama mwanga wa moto. Bwana atukuzwe. Na tukiona katika kitabu cha Isaia, nabii Isaia, na tukiangalia sana, tukisema Bwana mwenyewe akaongea, lakini akapitia kwa nabii wake Isaia akasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Walikuwa wameona ya kwamba Mungu amewanyamazia, na sauti sasa imetoka katika kinywa cha nabii ya kwamba hatanyamaza. Bwana atukuzwe. Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia mpaka haki yake itakapoangaza kama mapambazuko, wokovu wake kama mwanga wa moto. Mataifa wataona haki yako na wafalme wataona utukufu wako. Bwana wetu atukuzwe. Wewe utaitwa kwa jina jipya lile ambalo kinywa cha Bwana kitatamka. Bwana atukuzwe. Na napoongea kuhusu majina, watu wengi katika hali ya majina, hata tunapopea watoto wetu majina, wewe unatafuta jina unamuita. Haleluya. Unaweza ona mtu wakati kulikuwa na El Nino ambayo iliua watu wengi, unaona mtoto amezaliwa kwa wakati ule, Unaona mtu ameita mtoto wake Elinino. Bwana apewe sifa. Na hata sasa kuna watoto wanazaliwa wanaitwa Kofi. Wewe unaweza ita mtoto wako Kofi, ambao ni kitu kibaya. Jina lina maana kubwa katika maishani ya Mkristo. Bwana atukuzwe. Na pia tu sio katika maisha ya Mkristo, bali pia kwa maisha ya kila mmoja anahitajika kuwa na jina jema. Bwana atukuzwe. Na tutaangalia kama in the book of Chronicle chapter First Chronicle chapter 4 verse 9, Biblia inasema ya kwamba Jabesi alikuwa amekubalika, alikuwa na heshima katika nyumba yao, lakini alikuwa na jina baya. Bwana atukuzwe. Maana mamake alipomzaa akamwita Jabesi kwa sababu alimzaa kwa uchungu. Na Biblia inasema Jabesi akaweza kuomba Mungu aweze kumbariki, aweze kubariki jina ambalo ni uchungu liwe baraka. Bwana atukuzwe. Haleluya. Akataka jina jema. Bwana atukuzwe. Watu mara nyingi wanakaa katika majina mabaya. Haleluya. Yaani uwetagwo na ũndũ ũrĩa mũũru. Lakini ni vyema uwe na jina jema popote unapoenenda. Bwana atukuzwe. Ukionekana hata kwa ile chama cha wamama, wanasema huyu mama akiingia hapa, hii chama itakuja kutambaratika, maana jina lake sio jina jema. Nasema Mungu atupe jina jema popote tunapotembea, popote tunapopitia. Yabesi akasema nibadilishie jina, ninataka kubarikiwa. Haleluya. Kuna watu wako na majina mabaya hata kwa mchungaji. Kuna watu hawana sifa njema hata kwa mchungaji. Mchungaji labda halali kwa sababu yako. Ya, halo. Iga muthuri ucio. Muthuri ucio ona rĩngĩ ngĩrota nyina wa kuigua ngiuga muthuri ucio akanjũria nĩ ũrĩkũ ũyũ mũthuri. Lakini ni jina baya. Una jina baya hata mbele ya mchungaji, una jina baya hata mahali unafanyia kazi, una jina baya. Lakini Yabesi akatambua jambo moja, jina langu linafaa libadilishwe, linaitwa uchungu, sitaki kuitwa uchungu tena. Haleluya! Popote ninapopita ninataka nionekane mtu aliyebarikiwa, mtu ambaye Bwana anakuja kuinua. Haleluya! Labda unaitwa maskini, unahitajika upewe jina jingine kama jina baraka. Haleluya! Mtu ambaye atabarikiwa. Praise God. Haleluya. Pia tutaona mtu mwingine, Abrahamu alikuwa anaitwa, mwanzo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Abraham. Haleluya. Lakini Bwana akamtokea akamwambia, nitakubariki, utakuwa baba wa mataifa. Na akamweleza, na hautaitwa Abrahamu tena, utaitwa Ibrahimu, maana utakuwa baba wa mataifa. Jina lako litainuka, litainuka katika falme, na litakuwa jina ambalo kila mmoja atahitaji kuitanishwa nalo. Praise God. Bwana wetu apewe sifa. Jina lile Abraham alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ametoka nchi nyingine, ambapo akaenenda nchi ya ugeni, na Mungu akamhakikishia nchi ambayo unakaa kama utaweza kubarikiwa na watu wote watataka kuitanishwa na jina lako. Mungu akambadilishia jina akamwita Ibrahimu. Bwana atukuzwe. Katika haya majina inaonekana ya kwamba lile jina Abraham lililokuwa watu wamelizoea, mtu ambaye ni mgeni. Amen. Kama tabia ya watu wa huku Kiambu, anasema usione muki usio usione muokete. Lakini Mungu akataka kubadilisha jina, akataka kusema, nataka kuambia kwamba hautaitwa hilo jina tena, utabadilishiwa jina, utapewa jina jipya, jina ambalo litatoka katika kinywa cha Mungu. Mungu akanena akaambia Abraham, hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, nipungie mkono nione. Bwana wetu apewe sifa. Najua naona umuhimu wa majina. Jacob tunamuona alikuwa anajulikana kama mtu mdanganyifu, Bwana atukuzwe. Maana tunajua historia yake vile alivyodanganya Esau, lakini Biblia inasema ya kwamba wakakutana wa Mungu wakamenyana. Bwana atukuzwe. Wakasuguana na malaika wa Mungu hadi kukapambazuka, na Biblia inasema ya kwamba hadi malaika wa Bwana ndiye amwache, akaweza kumgonga katika ubavu. Amen. Na malaika akamwambia niache, maana kumepambazuka. Akamwambia sikuachi kama hautanibariki. Bwana atukuzwe. Kuna majina hayana baraka. Ukiwa na jina jema, kuna majina unaweza hautaifaulu. Amen. Jacob akajua ya kwamba jina ambalo ako nalo halina baraka. Amen. Bwana atukuzwe. Akataa kuitwa Abrahamu. Yakobo naye hapa akaitwa Israeli. Bwana atukuzwe. Na tunaona sasa akaachana na malaika na Israeli akasema ya kwamba nimebarikiwa, maana tumeonana uso kwa uso na Mungu. Bwana atukuzwe. Jina lazima libadilike katika jina la Yesu. Umetangaziwa, umeambiwa mambo mengi, lakini nataka kuambia kwamba jina lako likibadilika, hautaitwa masikini tena, hautaitwa mtu wa kuomba, utaitwa mbarikiwa. Watu wakikuona wanaona baraka za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Bwana wetu atukuzwe. Ingine Biblia labda sisemi ni maandiko gani? Genesis chapter 17 verse 5, Abrahamu akabadilishiwa jina. Yakobo, Genesis 32 verse 28. In the book of Matthew chapter 16, na nitasoma hiyo verse 18, tuone pia Saul Simeoni vile alivyoweza kubadilishiwa jina. Matthew chapter 16 verse what? 18. Ama nianzishe mstari wa 13. Basi Yesu akaenenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu huwa ni nani? Akasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, na mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nyinyi wanena mimi kuwa ni nani? Simioni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana atukuzwe. Nami nimekupa wewe ufunguo ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana wetu apewe sifa. Tunaona Simeon ameweza kubadilishiwa jina kwa kujua Yesu ni nani. Bwana atukuzwe. Akauliza wanafunzi wake, watu huwa wanasema mimi ni nani? Biblia inasema ya kwamba wengine wakasema wewe ni Yohana Mbatizaji, na wengine husema wewe ni Eliya, na wengine Yeremia, na wengine wanasema ni nabii wa kale. Lakini akawauliza, na nyinyi huwa mnasema mimi ni nani? Biblia inasema vyema ya kwamba Petro akamwambia, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akaambia Petro ya kwamba wewe Petro, nitajenga kanisa katika umwamba, na milango ya kuzimu haitaliweza. Jina lake limebadilika kwa ajili ya kuweza kuwa na uwezo wa kutambua Yesu ni nani. Mungu akampea jina jipya. Alikuwa anaitwa Simeoni, akaitwa Petro, na juu ya Petro Bwana Yesu akasema, nitajenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitaliweza. Bwana wetu apewe sifa. Akapewa ufunguo za ufalme wa mbinguni, akaambiwa chochote atakacho funga hapa duniani hata mbinguni kimefungwa, na chochote atakachokifungua hapa duniani La Yesu. Haleluya. Bwana atukuzwe. Pigia Bwana makofi mazuri, maana jina lako linabadilika. Hata kama unapitia mambo aina gani, hata kama ulifaa ujenge nyumba ya ghorofa, umefanya kazi miaka mingi, lakini wacha nikwambie, Mungu akitamka jina lingine, nakwambia utalijenga kuliko miaka iliyopita katika jina la Yesu. Labda mzee wako amekunywa pombe, lakini jina likibadilika, watakaomuona wataona akiwa na utukufu kuliko wazee waliookoka kitambo, maana jina limebadilishwa. Praise Jesus. Bwana ni roho. Labda umetembea katika hospitali kwa miaka mingi, ninataka kukuambia jina likibadilika, ninataka kukuhakikishia ya kwamba mambo inakuwa tofauti. Najua shida ambayo tuko nayo, na siku hizi ninafanya theology, niliona ni vyema kusoma ndio hivi. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Na tuliambiwa, na sijaifikiria hiyo kitu mimi, ya kwamba shetani hayuko kila mahali. Amen. Bwana atukuzwe. Lakini sisi kila wakati, labda jina yako ndio baya, badilisha. Bwana ni arogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩũru. Bwana ni arogocwo. Lakini sio shetani hapo na shida na wewe. Unafaa useme, mimi maisha yote nimefanya kazi, sifaulu. Ninatangaza sasa katika jina la Yesu, jina langu libadilishe Baba, ninataka kuitwa baraka. Amen. Lakini sisi tunakemea shetani kila wakati. Amarengere. Ngikwamba kwa shetani. Tukaambiwa hapana. Mungu ndiye mnasemaga omnipresent. Bwana apewe sifa. Satan is not omnipresent. Bwana atukuzwe. Hayuko kila mahali. Hata kwa nyumba unaona unakemea shetani kwa maturubali. Wewe ngome wewe huko. Wewe hakuna. Anafanya nini kwako? Anafanya nini kwa nyumba yako? Shetani anakuanga, hakuangi kila mahali. Hana ruhusa, hajapewa ruhusa na Mungu. Anatumia malaika wake. Amen. Rĩu andũ matigĩrĩkia to theology nĩ yagwetwo. To theology nĩ shaitani. Hapana, kusoma utasoma tu. Bwana atukuzwe. Amen. Bwana atukuzwe. Lakini shetani hajapewa uwezo, yaani uwezo wa shetani hautoshani na wa Mungu. Praise Jesus. Ũhoti wa shetani ti ũndũ ũmwe na wa Ngai. Mwathani arogocwo. Vile shetani anavyofanya kazi ni hivi, ya kwamba anajua wewe haujitambui, uliitwa jina baya, haujitambui, hauongeaji baraka, haujitambui ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Anakuja sasa, wewe unakaa hivyo, unaendelea kuchanganyikiwa. Amen. Amen. Wagĩrĩirwo ũrute taithi nĩguo ũrathimwo. Shetani anajua wewe haupendi kutoa, atafanya nini? Anakuonyesha usitoe sana, lakini si yeye mwanzilishi. Wewe mwenyewe ulikataa. You have that character in you. Bwana apewe sifa. I can say you have that name. Amen. Bwana atukuzwe. Labda umepata tithe unaanza kugawanisha, sijui utapea huyu na yule. Laana inaanzisha hapo, na laana ikianzisha hapo inakuwa ni shida. Sasa nataka kusema ya kwamba jina lako likibadilishwa, hautaitwa mtu wa jina zile. Utasema nimekataa katika jina la Yesu, maana ninafaa nijenge manyumba, ninafaa nifanye hiki, nataka nifanikiwe. Amen. Amen. Sasa unaingilia shetani na wewe mwenyewe ndio unafanya hivi. Amen. Ukikataa kwenda kazi, leo ukila kujiwira mama waru. Leo ni shetani kukataza kweli? Sio umetaka kulala ukasikia usingizi mzuri, ukalala. Watu wataenda wengine na watakuwa na pesa. Amen. Hapo watu wasemi amen. Vijana hao wale uri mjengo hali mjengo we hali ya wewe mwanake. Kijana barubaru, hebu simama, hebu simama, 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 simama. Si kijana ni barubaru. Mjengo yuko hapa Banana. Amen. Unataka jina libadilike, enda katika hiyo mjengo. Jioni uko na 500, wewe ni mfalme bwana. Haleluya. Utaenda kwa hoteli unasema tahende kuishi na nyama.
Ndugu hiyo mandazi na wake wao, kwa sababu wewe ukiamua kulala pale lala. Amen. Hakuna mahali shetani anaingia, lakini ukipata jina njema useme jina langu lazima libadilike. Kama Yabesi akasema mimi sitaitwa omba omba, mimi sitaitwa mtu ambaye ni wa uchungu, nataka jina. Akaongea na Mungu, ingia, piga magoti, sema nibadilishie, nibadilishie jina. Amen. Hata mahali unaenda biashara haujuangi unakutana na nani, lakini unapoamka asubuhi unasema Mungu, nimeamka. Tena nikwambie, shetani una nguvu juu yake. Amen. Ukimwambia nimekuamurisha sasa utoke, lakini shetani kuna mahali anakaa tu anatuma malaika. Mungu unajua Mungu kuna watu wanasema Ngai oke na ndagatumane, eh? Kwani kuna siku alitumana? Alitumana siku gani? Baba Jimmy alikutumania siku gani? Ngai atũraga nawe, wamwĩta agende, ako karibu sana na wewe, lakini shetani ako mbali na wewe. Ni kutuma malaika wake, anaona wewe you are threat, na wewe usimame na misimamo. In the book of James inasema ya kwamba mkatane na shetani, naye shetani atakutoroka. Haleluya. Ni kumpiga. Kama ni kijana useme nimekataa tamaa mbaya, nitafuata Yesu. Shetani anaenda. Mimi mwenyewe nilishindwa kufanya kitu muhimu kama pasta, nikapigwa na uoga wa corona, karibu nikufe. Lakini si shetani, baba jini tu ni shetani, neni thina. I was a problem myself. Kwa sababu gani? Ya uoga. Brother Mwaniki, nikawa na uoga, ninalala usiku, ndani ya mwili ciana ciakwa no gũcera corona. Leo ũgũthiĩ atĩa, gũgũka. Sasa nikawa na shida, lakini nimeambia Mungu nipe jina lingine, jina ambalo linaitwa usiwe na uoga, hata kama dhoruba zinakuja, nipe jina lililo na nguvu juu ya majina zote. Hata kama nimeingia kwa corona ndani, hata kama tumekula na yeye, ninasema ya kwamba hata kama imenishika mimi sikufi, sitadungwa mashindano katika jina la Yesu, maana nina jina jipya katika jina la Yesu. Niondolewe jina ya uoga, nipewe jina ya ushujaa. Na tunaona Elijah mwenyewe, haleluya, ameua manabii 1500, tena ametorokea mama mmoja, mũtumia ũmwe tahira wawe, akimwĩra ndona Elijah no kũmũnina kũmũnina. Elijah akiura na nĩoragire, alikuwa ameua manabii 1500. Haleluya. Anauliza na Mungu wewe nikileta. Hey, andũ othe nĩmethahirie. Na ũtikorwo mũndũ wa Ngai noni. Ĩro wewe. Nani anakuambia kukuwa watu wa Mungu? Watu wa Mungu ni wengi sana. Haleluya. Bwana atukuzwe. Tunasema